Hello traders, V75 15 minute sell setup. Tunaona kuna hichi ki bullish flag kimejitengeneza hapa, vyovyote vile utakavyokiita ka bullish flag, ukiita kama hiki ka falling wedge, vyovyote, lakini kimsingi hapa jinsi ya kuingia kwenye hili soko, maana yake inabidi usubiri soko kwa sababu soko hapa linatuonyesha liko kwenye hichi ki consolidation, kwenye hichi ki triangle. Maana yake hii ndio ina act kama resistance yetu na hii support yetu. Kwa hiyo maana yake lazima soko li break out. Kwa hiyo kwenye hapa ukiingia sasa hivi, maana yake unakuwa umeingia riski ambayo inakuwa iko 50-50 sana. Kwa sababu sio lazima, kwa sababu unavyoingia hapa ukibuy, of course maana yake limekuja ku respect hii kama as a support. Kwa hiyo unavyoingia unavyobuy hapa, maana yake kumbuka tu kwamba umepata entry ya mapema. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kurisk, kufuata tu risk management hapa. Umeona? Ila kimsingi lazima sheria inasema usubirie uone wamevunjia juu au wamevunjikia chini, yani wame break up au wame break below. Kwa hiyo hapa na wakisha break hivi, maana yake kimsingi kuna hii high ya juzi hapa. Hii ni high ya juzi. Kwa hiyo kimsingi watakuwa wametoka kwenye consolidation na wame break juu ya hii nini? Juu ya hii triangle. Yaani wame break hii trend line ambayo ina act kama resistance, na pia watakuwa wame break hii resistance ya ambayo ni high ya majuzi. Kwa hiyo kimsingi lazima watarudi kufanyaje? Watarudi ku retest. Umeona? Kwa hiyo wanapokuja ku retest, maana yake hii ndio itakuwa sana perfect entry. Yaani wakishavunja usubirie waje ku retest, hii ndio itakuwa nini? Perfect entry. Na sio lazima waje kufanyaje? Na sio lazima pia waje kufanyaje? Waje ku retest labda hapa sasa, kwa sababu wanaweza wakapush zaidi wakaja hadi huko afu wakaja ku retest baadaye. Umeona? Wakaja ku retest baadaye. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu vitu kama hivyo vinaweza vikatokea kwamba unasubiria retracement itokee, lakini unaweza ukashangaa retracement itokee, soko linazidi kufanyaje? Kupush. Kwa hiyo watu tunachokifanyaga siku zote kwamba mtu unaamua kwa sababu mwisho wa siku umepata setup, lakini mwisho wa siku kitu cha msingi lazima ufanyaje? Ujue una riski kiasi gani, kwamba una calculate risk, umeelewa? Kwa hiyo kimsingi hapa kuna ambaye atakuwa kaingia sasa hivi hapa kwa sababu wamekuja wamefanya wame respect tena hichi ki trend line ambacho kina act as a resistance. Kwa kuna mtu kaingia hapa ka riski mapema, umeona? Kwa maana yake stop loss yake itakuwa tu below hapa au ataiweka zaidi chini vyovyote, lakini kimsingi maana yake akiingia hapa maana yake lazima stop loss ziwe below hizi level. Lakini kumbuka kwamba soko bado liko kwenye hii range ya hichi, kwenye hichi kitu, soko lina range humu kwenye hichi triangle, na pia hawajavunja hii high ya majuzi, umeona? Kwa sababu soko current liko hapa limesha break. Kwa hiyo hapa kuna mchezo utakuja utatokea hapa, wanaweza wakabreakia juu au wakabreakia chini. Kwa hiyo kimsingi mwisho wa siku kwamba kama mimi kwa price action ya hapa iliyokuwepo, kwa sababu hii ni nani bullish flag. Kwa mimi ninachokiona kwamba soko litapush wapi? Litapush kwenda juu. Ndio maana mara ya kwanza niliset pending order wakaiactivate, stop loss ilikuwa below hapa nadhani kwenye hii level hapa, lakini wamekuja wamehunt wamenitoa. Lakini kwa sababu nimeriski kitu ambacho nimetaka kukiriski kwamba nimeweka kama hapa sasa hivi nimewekea tena pending order ya buy stop, nimeweka hapa stop loss, nimeweka hapa. Kwa hiyo nitaishi wakiactivate hii order nitaheshimu nini? Nitaheshimu hii stop loss. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa hivi wakija mpaka wanakuja ku activate hii order, maana watakuwa wametoka wamevunja hii high ya majuzi hii hapa, na pia watakuwa wametoka kwenye nini? Washatoka nje ya hii triangle. Kwa hiyo huenda possibly wakafanyaje? Wakapush juu, wakarudi wakaretest somewhere hapa, wakafanyaje? Wakapanda kuja kutest hii high ambayo walitengeneza high ya jana, ambako hapa hapo kuna Fibo ya 76.4. Kwa hiyo kimsingi hapa Ni issue tu kwamba mtu una risk vipi. Umeona? Sababu setup ukishaipata lazima ujue kwamba stop loss itakuwa wapi na take profit yako itakuwa wapi. Kwa sababu sio lazima wafanyaje, sio lazima waje kubreakia huko juu. Wanaweza wakafika hapa, maana yake wakatest tu hii nini? Hii horizontal level hii ambayo ndo high ya majuzi, then wakafanyaje? Then wakaendelea kushuka, wakarespect tu hapa hiyo nani? Hiyo zone, then wakafanyaje? Wakashuka hadi huko kwenye fibo ya 61.8, labda ndo wakaretest hapa wakafanyaje? Kwa hiyo kimsingi mwisho wa siku kwamba ni jinsi gani una riski setup yoyote unayopata, mwisho wa siku ni jinsi gani una riski, kwa sababu sisi tunawasiliana soko hapa lina sisi soko ndio siku zote lenyewe linajua kwamba liko litafanya nini, yani lenyewe ndio liko sahihi. Kwa hiyo sisi huwa tunawasiliana na soko kwamba kwa kuona hizi nini, hizi structures zinazotokea, yani soko pattern ambazo inatengeneza, structure level ambazo inavunja. Kwa hiyo tunakuwa tunapata nini? Tunapata yani picha kwamba ndio soko linatuambia kwamba mimi sasa hivi nitafanya hivi, lakini kujua exactly hapa sasa hivi watafanya nini huwezi mtu ukajua, kwa sababu unaweza ukasema sawa, hii ni bullish flag sijui nini, alafu kashangaa akafanyaje, wakaendelea kupush chini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unaona labda kama hii ni bullish flag, tunajua kwamba watabuy, si ndio? Sawa, watabuy, lakini mwisho wa siku una risk vipi? Wasipo buy je, stop loss yako unaweka wapi? Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyoona setup, mwisho wa siku ukapata confirmation, ukapata entry, ukaona sasa okay, hii sasa hivi ni entry. Kama mimi najua hapa kwamba wakija waki activate hii order, maana yake huenda possibly wakaendelea kufanyaje? Wakaendelea kupush kwenda, watapush, watakuja wataretest, wataendelea kuja. Ile entry ya kwanza ambayo pending order niliweka maeneo hapa, wamerudi kwa sababu gani? Wamekuja kuretest hii, walishindwa kuvunja hapa, wakaja kuretest, wakashuka tena, wakachukua ile stop loss yangu ambayo nilikuwa nimeiweka hapa. Kwa hiyo kimsingi na hii ni V75. Kwa hiyo kama unaona kwamba wewe huwezi kuhimili, yani capital yako haiwezi kuhimili ili gap hapa, kwamba kama hapa hii pending order niloweka hapa, manake mimi waki activate tu, sina sehemu nyingine ya kuweka stop loss. Siwezi nikaanza kuisogeza, waki activate order inaanza kusogeza stop loss humu nije kuiweka humu katikati humu, naiacha hapa hapa. Kwa hiyo watakuja, najua watakuja, watapush, wakiendelea na momentum watapush labda hadi kuja kutest kabisa huku, lakini najua kwamba wakija watakuja kwa sababu wamevunja hii zone, watataka kuja ku retest hii zone ya high ya juzi zile wafaje, then waje kutest hapa. Sasa hapa pia wakati wanarudi, kwa hiyo sio lazima pia wafanyaje walitest, wanaweza wakavunja, umeona, ndio wakaja hadi huku tena. Kwa hiyo kimsingi hapa kwamba najua kabisa nimesha calculate risk, nishajua kwamba hapa nita risk dola kiasi kadhaa, basi unaacha trade na run hivyo. Lakini sio kwamba eti kila setup mtu unaiona wewe, hata kama kuna setup zinatokea sijui double confirmation sijui nini, lakini mwisho wa siku zinafanyaje, zinafail. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea, lakini kimsingi mwisho wa siku ni jinsi gani una risk. Ndio maana mimi nasemaga V75 kama mtu ana mtaji mdogo sijui una, sio lazima uitrade hiyo, ziko pair nyingine nyingi, umeona? Kwa sababu mtu anaanza akajiona na dola 100, dola 200 akahisi kwamba, alafu unakuta tena mtu anajilipua anaingia 0.01 lot size, anaingia hata mbili hata ngapi tatu, umeona? Lakini hajui kwamba anaingia riski sana, kwa sababu lot ya 0.01 kwa V75 ni nyingi, umeona? Ni nyingi. So, kwa sababu ili gap hapa ya hii stop loss hapa unaweza kukuta ni pips hata 3000 hapa, umeona? Kwa hiyo ni nyingi, yani ni nyingi. Kwa hiyo kwenye entry hapa, kwenye hii entry mpaka hapa kwenye stop loss, umeona kuna pips kama 4,000. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo Setup, ukishaona setup umefanya nini, kila kitu, mwisho wa siku risk management, full stop, hakuna kitu kingine. Traders wanawini, wana lose pia, lakini mwisho wa siku unacho lose lazima ukijua kwamba nitalose kiasi gani katika hii setup, umeona, na kuwini nitawini kiasi gani, umeona. Kwa kama mimi hii, kwa sababu mara kwanza walinitoa, najua nikiwini itakuwa ni risk reward ratio ya moja point something, umeona. Kwa hiyo nitakuwa nimerudisha kile ambacho amefanyaje, walikuja kukihit hapa mara ya kwanza, kwa sababu stop loss, yani stop loss ilikuwa hapa hivi, ilikuwa hapa maeneo haya hivi. Kwa hiyo wamekuja wafanyaje, wameichukua, umeona, wamechukua wale wanachotaka kukifanya hapa wanajua, lakini price action jinsi inavyoniambia kwamba hii ni bullish flag, vyovyote utakayoita pennant sijui bullish nini, lakini mwisho wa siku hii palivyokaa hapa hivi, hii pia mtu mwingine anaweza akasema ni falling wedge. Ukiangalia tu hichi structure hapa, wanataka kufanyaje? Price action wanasema kwamba wanataka kurudi kuja wapi? Kuja juu. Kwa ndo maana mimi naangalia sana sasa hivi setup za nini hizi za kubuy kuliko za kufanyaje, za kusell. Kama ni kusell hawa push waje hadi kwenye level hii, vyovyote wanaweza kuja kwenye sit level ya 61 fib au wasije kabisa exactly wakaishia katikati, lakini kimsingi waje kufanyaje? Waje kuretest namna hii. Umeona? Kwa hiyo akishavunja, kiona wamefanya push ya maana hapa, wamekuja hadi huku chini huku, basi hii na ignore tena hii. Hichi kitriangle hapa nitaki ignore, then nitasubiria warudi, wakija kuretest hii high ya majuzi nitasell, lakini still target wakati una sell inabidi iwe tena kwenye hii Fibo ya 61. Ila wakiivunja, wakiona Fibo wameivunja, wakaja wakaretest hii Fibo, hii Fibo wakairetest, basi hapo ndo unajua kwamba wanakuja hadi wapi? Wanakuja hadi huku gap. Kwa hiyo gap hapa la reward ratio linakuwa kubwa kuliko la hapa mpaka hapa, kwa sababu zone zipo karibu, kwa sababu ya hii high ya jana na level ya Fibo. Kwa hiyo kimsingi V75 iko hivyo. Kwa hiyo bado, kwa sababu sheria zinasema soko likiwa kwenye consolidation lazima usubiri ifanyaje, litakapo li break out. Umeona, likisha break out ndo utajua hapa linafanya nini, linafanya nini. Lakini hapa bado hata lenyewe still hajifanyaje, halijatoka kwenye nini, kwenye hiyo consolidation ya hichi kitriangle. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapo aliyebuy, aliyesell, unaweza kukuta wote wako fanya wanaona profit sometimes, sometimes wanaona loss. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tu ni kwamba mtu ni jinsi gani una riski na ujue kwamba ni kitu gani kitakachotokea. Umeona? Na ujue tu kwamba ni kitu gani ambacho kitakachoenda kutokea. Kwa hiyo kama hapa hivi mimi walinitoa, nimetulia, nimeona hichi kitu walichofanya tena hapa hivi. Kwa hiyo nimeamua kuweka tena pending order ya kubuy kwa hicho walichokifanya. Ila wangevunja, wangeweza kuvunja. Wakati wanashuka hapa wangeweza kuvunja hii wakaja hadi hapa hivi. Basi nisingeendelea kufikiria kubuy, ningeanza kufikiria setup za kusell tena wakirudi kuja kulitest hii zone, au wakishindwa kurudi kulitest hii zone, maana yake wakirudi kulitest fib. Kwa maana yake key level zangu ingekuwa ni hii na hii fib. Wakirudi kulitest una sell. Kwa iko namna hiyo. Kwa unachotakiwa tu ni uelewe kwamba wanafanya nini. Wakifanya hivyo, wakishindwa kufanya hivyo watafanya nini basi.